Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Leo mimi niko huku bwana, nimependa nikuangazie vitu vile vitatu ambavyo vinaendelea huku, na tuko hapa bwana na timu Hamisa Mobetto. Wameweza hapa kuposti hii ni video ya Hamisa pamoja na Mr. Bonjour ambao kwa sasa hivi bwana wameshatengana, wameanza kukumbushia matukio yao jinsi ambavyo walikuwa na nini. Na hapa baada ya kuposti bwana hii video wamekuja na kusema kwamba kwa hiyo sasa jamani, vipi kuhusiana na ile Range Rover Vela, vipi kuhusiana na ile Range Rover? Anasema kila au ndo hivyo kitu kikienda kwa mganga waga siku zote akirudi. Anasema hata hivyo huduma wa Tanzania tuliyompa huyu Mr. Bonjour inatosha, nao afocus na mgahawa wake. Anasema kwamba mimi na timu yangu jamani, hakuna kumrudishia Range Rover. Anasema kwamba kiendacho kwa mganga siku zote hakirudi. Kwa sababu kwamba Hamisa ana sifa zote za kuwa mke. Shida na maadui wengi sana, na yeye anatumia urembo wake kukomesha maeksi. Angetulia afanye siri mahusiano yake. Akaja akasema sana tu wengine walikuwa wanamfuata mwanaume kumwambia vitu tofauti tofauti. Inawezekana jamaa akatimuka baada ya kusikia mrembo ni mchawi. Da, aisee watu. Akaja akasema kabisa angemficha huyu jamaa wangefika mbali sana, ila kosa ni kumuonesha tu. Akaja akasema anapenda sana kuonesha onesha, hajui kama binadamu tuna husida. Akaja akasema pia kwamba kwenda kote nyumbani kumuona mama na misafara kama mabata. Anasema kumbe hakuna kitu aisee. Akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba haya mapenzi yani hata kutambulishwa sio shida. Yani mwanaume anajua kupretend, yani wanaume wanajua kupretend sana jamani. Akaja akasema ni wa kuogopwa kwa sababu kwamba I swear kumuintroduce huyu mwanaume ilikuwa ndo tatizo. Anasema kwamba huwezi okay. Akaja akasema pia kwamba alijipa mwenyewe ile lile range jamani. Huwa anajizawadia mwenyewe zawadi halafu anakuja kutudanganya huku kuwa anapewa na mpenzi wake. Hajui kwamba huyu waga ni fake fake. Yakaja akasema pia kwamba na wewe nunua hata Harrier ujizawadie kama unadhani ni rahisi mwaya. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba jamani tuficheni kadi, tumshaurini Hamisa afiche kadi. Hakuna kurudisha gari. Yakaja akasema pia kwamba kadi tumepoteza mpaka atulinio. Yakaja akasema funguo ya renji tumeweka kabatini. Yakaja akasema kwani kasemaje Kevin? Yakaja akasema mai wangu achana na kitu kinaitwa mapenzi. Yakaja akasema ila tusubirini kidogo kwanza, huenda dada wa taifa akaweka kitu hewani halafu atufanye maamuzi tukamwani follow au tuendelee kumfollow. Yakaja akasema bado naumia, anasema kwamba nikifikiria huduma ya shemeji kwa dada yetu. Yakaja akasema pamoja na makalio yake yote lakini wapi, hawakai wanaondoka. Yakaja akasema pia kwamba watu wakishaachana mnaanza kuposti video zao kipindi wapo kwenye mahusiano. Yakaja akasema pia kwamba hadi wiki hii iishe, Hamisa Mobetto atakuwa kapungua, mwacheni jamani, msimnyime raha. Hata ingelikuwa ni wewe uaminishwe ni tajiri kumbe ni DJ. Anasema ungeendelea kweli kuwa naye. Akaja akasema nimecheka kwa nguvu jamani, watu mna maneno kweli kweli. By the way, kuna skendo kwamba eti huyu jamaa bwana sio mfanyabiashara bali ni DJ. Yakaja akasema wewe unadhani DJ ni njaa? Anasema kwamba wewe unadhani DJ ni njaa, hawa wa Ufaransa au Dubai in short ni matajiri kuliko mfanyakazi wa benki. Anasema wachaga kuropoka wewe. Yakaja akasema wewe ni mshenzi nini? Hamisa Mobetto ni wa kutoka na DJ wa China. Anasema kwamba au Ufaransa, hebu peleka ujinga wako huko. Kwa sababu kwamba China wewe unajua wanalipwa bei gani? Anasema kwamba China kwanza, hata DJ Albi wa Bongo unamjua kweli au umekalili tu? Anasema ela mpaka mtu awe mshikapeni au karatasi. Hebu acheni hizo bwana.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema kwamba kwani DJ sio matajiri jamani? Huyu akaja akasema sio kwa Hamisa jamani, Hamisa hawezi kutoka na DJ. Kwa sababu kwamba yani Ufaransa ni nchi mbovu alafu chafu, wanaume wao weusi ni shida kwa kweli, ile ni Afrika ya Europe. Akaja akasema timu Hamisa tutamwanifollow huyu jamaa. Akaja akasema kwamba ukimwangalia tu hiyo suti yake kama rais wa Korea Kaskazini, unaona ndoa kweli hapo? Akaja akasema daira watoto wa Mama Samia bwana, hapana. Akaja akasema toka atoe ile 1 milioni kwa ajili ya msaada, nilijua tu hapa hamna kitu, shenzi huyo. Ndio maana picha zake zote kaweka limit ya comment. Akaja akasema kwamba yani wanasema kumbe wanasema kumbe anaji show off, hana lolote, ni anabangaiza tu Uchinani huko, na pia ni DJ anafanya kazi kwa Wachina kama kibarua mbeba maboksi. Anasema kwamba ila wabongo jamani, sijui wanajuaje. Yakaja akasema wabongo sio watu wazuri kabisa. Nilisoma comment za wabongo kwenye page ya Shemu, aisee nilicheka sana. Huyu akaja akasema kwamba muone miguu kama viazi mbatata. Anasema kwamba ndo utajua Watanzania tupo na tupo vipi shwine. Yakaja akasema pia kwamba atakula vichambo mpaka atasema mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba nishamuonya mapema. Yakaja akasema kwamba haelewi Kiswahili sanifu, lazima tu iwe Kifaransa. Huyu akaja akasema kwamba akasemaje huyu? Huyu akaja akasemaje huyu? Akasema kwamba na viatu akavua na mpaka biriani tukampikia, lakini wapi? Anasema kwamba nitakusaidia kumchamba mwali wangu. Akaja akasema kwamba yani kumbe ni DJ wa chakachaka au Chinani huko.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.